2019 2020 msimu umemalizika. Young Africans Sports Club imemaliza kwenye nafasi ya pili, lakini mwanzo wa matayarisho ya msimu mpya na mafanikio zaidi kwa 2020 na 21 yanaanza sasa. Karibu kwenye dakika 30 za Yanga TV. Muhimu, tunakuja kuzungumza mengi kulingana na kile ambacho tulikipata kwenye msimu uliopita, lakini pia matayarisho ya mafanikio zaidi kwa msimu unaokuja. Studio niko na Hassani Bumbuli, afisa habari wa Young Africans Sports Club. Niko na Thabit Kandoro, mkurugenzi wa mashindano, lakini pia niko na Albinus Dominic, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya usajili, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Tunakwenda kuzungumza mengi sana, nini ambacho tumekipata kwenye msimu uliopita, lakini pia matayarisho na mambo mengine yote ambayo yatatupeleka kwenye mafanikio kwenye msimu unaokuja. Nisiwe msemaji sana, kwa sababu hizi ni dakika zangu mbili tu za kukwambia nini ambacho tunakuja kukifanya hapa. Nianze na mkurugenzi wa mashindano Thabit Kandoro. Tumemaliza kwenye nafasi ya pili. Tumefeli au tumefanikiwa? Nini tumekipata kwenye maeneo yote?
Asante. Kwanza hatukufaulu. Klabu kubwa kama ya Yanga inakuwa na dhima kuu tatu kabla ya msimu. Waga zinaongezeka, lakini kwanza tatu kuu: ligi ya mabingwa, ligi kuu na kombe la FA. Unaweza ukaangalia msimu wa 2019 2020 tumecheza mechi 38, tumeshika nafasi ya pili, lakini tumekosa bingwa wa ligi kuu, tumefika nusu fainali FA nayo tumeikosa, na hata Confederation hatukufanya vizuri. Kwa hiyo ni msimu ambao kwa jina kubwa la Yanga huwezi ukasema ulikuwa msimu mzuri, na tuko nafasi ya pili, lakini huwezi ukausema ni msimu mzuri. Mechi 38 tumeshinda mechi 19, tumedraw 15 kwa mara ya kwanza kwa misimu 10 iliyopita draw 15 zinapatikana katika msimu huu. Tumefungwa mechi 4, kwa hiyo pointi 72. Kwa timu nyingine ungesema tungejidadavua kwamba tumefika sehemu fulani, lakini kama unakudumu katika klabu ya Yanga basi ni msimu mbovu, na ukikompea na misimu iliyopita bado sio msimu ambao unaweza ukajitokeza mbele za watu ukasema umefanya vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi, sio msimu ambao tunaweza tukajitambia kwenye magazeti.
Umesema tumepata sare 15. Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri kuu ni kwamba kuna maeneo ambayo yanapaswa kufanyiwa marekebisho ya haraka kabla hatujafungua pazia tarehe 6 mwezi wa 9 2020 kwa ajili ya msimu mpya. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaongeze na ni muhimu sana, lakini pia inaonyesha tulikuwa tuna ubutu ambao pia ulisababisha tukapata draw nyingi. Lakini kitu cha ajabu sana, draw nyingi zimepatikana nyumbani. Ni kitu cha ajabu sana. Na kwa msimu huu kitu kingine cha ajabu ni kwamba hatukufungwa ugenini. Ni kitu kingine cha ajabu sana. Lakini kufungwa game 4, asilimia kubwa zimepatikana nyumbani. Ni kitu kingine ambacho kimekuwa ni tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo pia msimu umekuwa wa mafunzo makubwa kwamba nyumbani kwetu sio sehemu salama, lakini ugenini kumekuwa salama. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kurekebisha kwa ajili ya msimu unaokuja. Hizi draw 15 zimetoa picha ambayo nafikiri hata mabadiliko umeyaona. Yote haya yanaakisi kwa nini tulikuwa tumepata draw 15.
Nirejeshe pengine kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili sasa na mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Amezungumza hapa mkurugenzi wa mashindano. Takwimu zinaonyesha tulikuwa na shida kidogo kwenye eneo la umaliziaji, ndio maana tukapata draw 15 na pengine tukashindwa kufunga magoli mengi. Kwenye kamati yako na wajumbe wengine mmelitazamaje hili kuelekea msimu huu?
Kikweli ni kwamba ni eneo ambalo kila mmoja anakubali kwamba limetuangusha. Sio kawaida kabisa kwa klabu ya Yanga kuingia uwanjani kutegemei goli kuanzia 3 na kuendelea. Sasa tunataka turudi katika ule utamaduni wetu Kwamba ukienda uwanjani ni swala la kuuliza tunashinda goli ngapi, au la kutegemea tunashinda goli ngapi, sio tena kwamba je, leo tutapata goli. Tunataka tuhame huko. Ndio maana kama kamati na kama uongozi kwa ujumla tumeanza kwa ndani hapa, nadhani umeona tumemleta Waziri Junior, kila mmoja anafahamu kazi yake. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu na bado tunaendelea kuisuka safu ya ushambuliaji.
Amesema tunaendelea kuisuka safu ya ushambuliaji. Hassan Bumbuli, kwa mtazamo wa haraka haraka, matokeo mabaya tafsiri yake ni unapoteza mvuto kwenye ligi, unapoteza mvuto kwa mashabiki wako. Tunawatizamaje mashabiki wetu? Kwanza kwenye matokeo mabaya ya msimu huu, lakini kuelekea kwenye matokeo mazuri msimu ujao, ili tuweze kuwashawishi na kuwapata kwa wingi uwanjani.
Kwanza tuseme sisi kwanza tuwashukuru sana mashabiki wetu kwa kile ambacho wamekuwa wakitufanyia kwa msimu wote licha ya haya matokeo mabaya. Of course wanakufa moyo, hawajitokezi uwanjani kwa sababu ya hayo matokeo mabaya, kwa sababu wanapokuja wanalipa kiingilio, wanahitaji kufurahi. Kama hawapati furaha, maana yake mechi inayofuata hawajitokezi kwa wingi, na umeona kwamba tumeshuhudia kwamba katika msimu huu mechi ambazo tumekuwa hatufanyi vizuri zaidi ni mechi ambazo tumecheza sio tu tuseme nyumbani, pengine tunakuwa ugenini, lakini tunasema ni mechi ambazo tumecheza Dar es Salaam. Mechi zote nne tulizopoteza tumepoteza tukiwa Dar es Salaam, na mechi nyingi za sare tumepata tukiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona mashabiki wetu hasa wale wa Dar es Salaam ni namna gani ambavyo wamekuwa wakijisikia, lakini tuwashukuru kwamba hawajakata tamaa, japo wamekuwa na hasira. Zile hasira zao sasa ndo zinatupa nafasi sisi ya kutafakari na kujipanga zaidi ili tuzitumie zile hasira zao kama fursa ya sisi kujiimarisha na kuwapa furaha zaidi katika msimu unaokuja. Tafsiri nzuri ameizungumza mwenyekiti wa kamati ya ufundi hapo kwamba tumemleta Waziri Junior. Tatizo la Yanga katika nusu ya kwanza kabla ya dirisha dogo la usajili la msimu unaomalizika ilikuwa ni kiungo, tulitafsiri kwamba ni kiungo wa kuchezesha kuwapatia nafasi washambuliaji. Kwa hiyo tukamleta Niyonzima pale na tukaongeza nguvu ya eneo lile na Mapinduzi Barama akawa pale, tukapata wachezeshaji wazuri ambao wanaweza wakaweka mipira pale katikati. Lakini tafsiri ile haikuwa sahihi kwa sababu ilikuwa labda ni ya haraka haraka wakati tunaangalia. Tafsiri ikatuonyesha kwamba finisher ndio bado tatizo kubwa. Umeona? Lakini pamoja na hapo dirisha dogo tulileta Yikpe kwa maana kwamba tunaleta mchezeshaji lakini tunaleta finisher pia ambaye atakuja kufinish, lakini haikutafsiri yale mawazo ambayo tuliyawaza sisi kama uongozi wa secretariat na kamati ya ufundi na kamati ya utendaji kwa ujumla wake. Lakini sasa hivi maono ni kwamba tulete mtu ambaye kwanza anajua kufunga goli, anajua kufunga, tukamchukua Junior. Kwa maana hiyo ni kwamba kamati ya utendaji ya Yanga, kamati ya ufundi wameona kuanzia nyumbani kwa Waziri Junior, maana yake tuna mgroom kwenye Yanga kama timu, lakini pia huyu ni potential kwa timu ya taifa. Anapokuja kwenye klabu kama Yanga akashine na nini, ni potential kwa timu ya taifa. Kwa hilo moja ambalo ni kamati ya utendaji na kamati ya ufundi wameliona, na sisi kama Yanga tunalipokea kwa maana kwamba tunakuwa na local player ambaye ni key kwenye klabu ya Yanga, kwenye klabu kubwa kwenye nchi. Alafu baada ya hapo tunaweza kusema tunakwenda nje ya nchi kutafuta goal getter. Sasa sijui mwenyekiti atatuambia nini, lakini obvious yanayokuja yanafurahisha zaidi.
Yanayokuja yanafurahisha, lakini hii ni sentensi ambayo mashabiki wanapenda sana kuisikia kwa sababu muda wote wanataka kufurahi. Mwenyekiti, wachezaji 14 kuwaacha kwa pamoja umeshtua kidogo watu. Imekuwaje?
Ni kweli ni jambo la kushtua, lakini siku zote kwenye mabadiliko na kwenye maendeleo maumivu lazima yawepo.
Kabisa, maumivu ya lazima yawepo, na kwa namna moja ama nyingine, ili jambo liweze kupiga hatua, hakuna namna ya kuyakwepa maumivu. Tunakwenda kwenye break, baada ya muda tutarejea. Dakika 30 za Yanga TV bado zinaendelea. Tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Studio niko na Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans Sports Club.
Lakini pia niko na Thabiti Kandoro, mkurugenzi wa mashindano. Pembeni yangu hapa ni Albinus Dominic ama Dominic Albinus almaarufu Baba Paroko, mwenyekiti wa kamati ya usajili, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Tunazungumza mengi, nini tulipata kwenye msimu uliopita, lakini matarajio yetu ni yapi kuelekea kwenye msimu mpya 2020 na 2021 ambao tumedokezwa mwanzo hapa na mkurugenzi wa mashindano unataraji kuanza kutimua vumbi mapema mwezi wa 9, tarehe 5 tu vumbi linaanza kutimka kwenye viwanja mbalimbali, tukiwa na timu 18 kwenye msimamo wa ligi ambao utakuwa umezibeba, na nia pekee ya Young Africans ni kuhakikisha kwamba inakuwa juu ya timu zote hizo mara baada ya mwisho wa msimu. Mkurugenzi wa mashindano, umezungumza hapa kwamba changamoto zilikuwa nyingi kwenye msimu uliopita. Sasa msimu unaanza mapema haraka iwezekanavyo, tulipisha janga la corona hapa, matayarisho yakoje kuwatoa wasiwasi wanao?
Kwanza niwafahamishe tu kwamba matayarisho yanaenda vizuri na matayarisho huenda baada ya kujifunza. Unapokuwa umeshajifunza jambo, basi matayarisho yanakuwa mazuri sana. Tunafahamu na vipo katika kumbukumbu kwamba msimu uliopita watu wameumia sana. Tumecheza na Mtibwa, naweza nikatolea mfano. Tumecheza na Mtibwa dakika 45 hakuna shot on target. Ilikuwa ni situation ambayo kila mtu alikuwa anaumia. Tumecheza na Simba dakika 45 no shot on target. No. Kwa timu kama hiyo unajua kabisa hapa kweli hamwezi kufunga. Lakini ni timu ambayo tulikuwa tunapata kadi nyingi sana. Na kwa mfano mpaka mechi ya 35 33 tulikuwa tuko katika timu ambazo zinaongoza kwa kadi za manjano, tulikuwa tunazo 50. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni timu ambayo ilikuwa inaenda kwa mengi, ilikuwa ina huzuni nyingi na ilikuwa haiwapi watu mpira wanaotaka. Kwa hiyo haya yote tumeweza kuyafahamu. Tuna challenge ndio. Corona imefanya kwamba hakuna likizo. Muda wa preparation ya timu ni mdogo, na ndio maana tumesema kwamba basi kwa nini timu isianze mapema zaidi ili tukose sababu. Mapema kwamba kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 watu wakae kambini, mwalimu afike aanze kutrain timu kwa ajili ya kuiandaa. Tunajua kabisa kwamba tuna wiki ya mwananchi, tuna kila kitu, tuna activities za kijamii kwa sababu Yanga ndio timu yao. Kwa hiyo mambo yote haya tumeyaingiza, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba wageni wanakuja mapema, na ndivyo ambavyo hata kamati ya usajili inafanya. Siku ya kwanza tu wameanza. Hilo lote ni kuhakikisha kwamba tuna muda mfupi sana wa kuweza kuiandaa timu na tuko on time. Tunachotarajia ni kwamba mapema tarehe 10 labda mwezi wa 8 timu inaanza kukaa kambini, tunaanza kufanya training nzuri, tupate mechi za kirafiki, ile requirement plan ya mwalimu tuitimize kile kinachohitajika, yale mapungufu tuliokuwa nayo kwa mara ya kwanza katika misimu 10 Yanga haina mshambuliaji namba 3 wa ufungaji. Tuko huku mtu anamaliza msimu mechi amecheza za kutosha, mechi 38 zimeisha, mchezaji wetu ana goli 11, anayemfuata na goli 6, anayemfuata na goli 3. Wakati wenzetu mtu ana goli 22, anamfuata na 18, kuna 15, kuna 11, kuna 9, kuna wengi wana 6. Hiyo timu inakwenda vizuri. Lakini sasa ukiona kwetu sisi tuna watu watatu ambao katika watu 118, wachezaji 118 wanaoongoza katika ufungaji, sisi tuna watu watatu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nadhani watu wameliona hili, na nina imani kubwa sana kwamba kuanzia msimu ujao, ndio maana unaona kabisa kwamba mtu yoyote anayeingia Tanzania, anayekuja Yanga, anakuja kutokana na yale ambayo tumeyaona msimu uliopita.
Mtu yoyote anayekuja Young Africans Sports Club, kukumbushe tu kwamba ukisikia mtu yoyote tafsiri yake ni mchezaji, anakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mapungufu yaliyokuwepo msimu uliopita yanakuja kufukiwa na timu kwenda kwenye mafanikio. Usisahau kudownload application ya Yanga kwenye Google Play Store, lakini pia kwa wale wanaotumia simu za iPhone, unaenda kwenye App Store, una download na unapata habari zote ambazo zinahusu Young Africans Sports Club kama ambavyo mnatizama mimi hapa, na swali hili nalielekeza kwa mkurugenzi, no, nalielekeza kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Wanayanga wamezoea kulipua bomu na usajili wa kishindo. Tuko wapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli hatulipui bomu, ila tunachokifanya ni kuleta Mchezaji ambaye kila mmoja anasema kweli huyu ni mchezaji. Na
Kuleta mchezaji ambaye kila mmoja anasema huyu ni mchezaji, kwa maana gani? Kwa tafsiri gani?
kwa tafsiri ya kwamba kwanza kwa sifa yake na kwa takwimu zake za uwanjani, kila mmoja atambue kwamba huyu ni mchezaji kweli. Akija useme kweli huyu ni mchezaji,
Akiingia uwanjani anakwenda kucheza, hakuna zile kelele, toa huyo, toa huyo.
anakwenda kucheza, sio toa huyo fanya hivi na hivi.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna propaganda nyingi sana. Young Africans Sports Club inasajili bila benchi la ufundi. Tunawaambiaje watu wanaosema?
Kwa kweli kwanza nashukuru kwa swali zuri. Sisi kama Yanga watu wanapaswa kufahamu kwamba tuna kamati ya ufundi ambayo inaongozwa na mwenyekiti hapa ambaye pamoja na taaluma zingine yeye ni kocha pia. Lakini kwenye kamati mule kuna wachezaji wa zamani kina Sunday Manara, kina Ali Mayai, lakini tuna makocha mule akina Kennedy Mwaisabula na wengine ambao hawa walikuwa wanaifuatilia ligi tangu ilivyoanza na wanaifuatilia timu yao tangu ilivyoanza. Kwa hiyo wao wanaainisha hapa tuko vizuri, hapa hatuko vizuri, hapa tukimfuatilia nani anaweza kutufaa, hapa huyu nani tunaweza kumuondoa. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaifuatilia ligi, wanaifuatilia timu yao kwa ukaribu zaidi. Lakini tuna benchi la ufundi la Yanga ambalo lilikuwepo, na hili benchi la ufundi liliwasilisha ripoti yake. Mara ya kwanza limewasilisha ripoti mwezi Machi, kwa sababu tulitarajia mwezi wa 4 mwishoni, baada ya mapumziko ya CHAN, ligi inakuja kumalizika mwezi wa 5. Kwa hiyo walileta ripoti ya ndani ya mwezi Machi, tukaenda kwenye mapumziko ya lazima ya corona. Baada ya hapo tumecheza mwezi wa 6 wote. Nakumbuka tulikuwa na mwenyekiti kule Shinyanga na Dodoma, na baadaye sisi tumekuja Dar es Salaam, tumeendelea na mechi. Baada ya hapo ripoti ikaja tena baada ya mwezi mmoja wa mashindano ya yale tulipokuwa tumerejea. Tulicheza mechi kama 7 au 8 kwa mfululizo. Kabla ya mechi ya Mwadui, kamati ya ufundi chini ya mwenyekiti hapo walikaa hapa hapa klabuni, wakazungumza, wakachambua ripoti ya ufundi ya benchi la ufundi, lakini pia wao kama kamati ya ufundi wakapitia yale ambayo walikuwa wanayaangalia kwenye msimu mzima kwenye kikosi cha Yanga na nje ya nchi, nje ya timu ya Yanga, lakini pia nje ya nchi nani anatufaa. Kwa hiyo wakachambua, wakaja na mapendekezo yao kutoka kwenye kamati, kwenye ile ripoti ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hii ripoti ndo mwenyekiti aliibeba akaenda nayo kwenye kamati ya utendaji, kwa maana yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, na kule kamati ya utendaji walivyoridhia, ndio maana unaona mwenyekiti kwa nafasi yake kamati ya usajili tumeanza kwa kasi. Kwa hiyo tunafanya kulingana na mahitaji na tumefanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi, na katika situation hii ambayo imetokea, mwalimu imebidi tumuondoe kwa sababu ambazo pengine si za kiufundi, kama hivi ilivyotokea kwetu. Huwezi ukamleta kocha ukamwambia haya tusajilie timu, maana yake unataka kumpa lawama au unataka kufeli tena. Kwa hiyo tunatumia zana zilizokuwepo kufanya usajili.
Na mtakuwa nje ya muda tayari.
Alafu kocha tunaamini kama ni kocha mzuri atakuja atafanya kazi, kwa sababu hiki kilichofanywa kimefanywa na makocha na kwa uweledi mkubwa, na tunaamini mwalimu atakayekuja, labda atatudokeza, mwalimu atakayekuja atafanya kazi nzuri, atafanya kazi ya kufundisha watoto. Kama hivyo tunachukua watoto wetu tunawapeleka shule bila kujua kwamba wana akili au hawana akili, lakini wakifika pale wale walimu wanawafundisha watoto na tunagundua kwamba huyu ana akili, huyu ana kipaji hiki, huyu ana kipaji hiki. Kwa hiyo tunaamini kocha atakayekuja atakuwa katika mwendo huo, na tunaamini kabisa kamati ya bwana mkubwa hapa haitawaangusha wananchi, italeta mtu sahihi kwa wakati sahihi kulingana na mahitaji ya timu yetu, kocha wa mahitaji.
Usajili, usajili, usajili. Umesema unaamini kamati ya mwenyekiti hapa, kamati ya usajili.
Yeah.
Vipi kuhusu chama?
Usajili wa kwanza, kwenye usajili tunazungumzia mambo mengi, na miongoni mwa haya mambo mengi ya msingi, unapozungumzia usajili wa wachezaji, hatuzungumzii usajili wa chama. Usajili wa chama sasa hivi kwanza haturuhusiwi kusajili chama kwenye nchi yetu kwa sababu tunakaribia uchaguzi. Lakini kama kuna watu wanafikiri tunataka kusajili chama, wanaweza wakaenda kwa mkurugenzi wa vyama vya siasa pale wakapata namna gani wanaweza kusajili chama. Sisi Young Africans tunasajili wachezaji na usajili wetu msimu huu utakuwa super.
Usajili wetu msimu huu utakuwa super. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kudownload application ya Young Africans Sports Club kutoka kwenye Google Play Store, lakini pia kwenye App Store kwa wale ambao wanatumia simu aina ya iPhone. Mkurugenzi wa usajili, narudi kwako tena. So far mpaka sasa tumesajili wachezaji wangapi na plani ni kuwa na kikosi cha jumla ya wachezaji wangapi kwa msimu huu?
Mpaka sasa wachezaji tuliokwisha wasajili na waliokwisha tambulishwa ni wachezaji wanne, na hao wote ni wachezaji wa ndani, na kwa sababu wote washatambulishwa nadhani watu wanawafahamu. Tunategemea kuwa na kikosi kisichozidi wachezaji 25. Kwa maana yake ni kwamba bado kuna baadhi ya wachezaji ambao tutawatambulisha muda si mrefu, na ambao tukisema wachezaji, na kwa sababu tunaenda katika mapinduzi na mageuzi na mabadiliko, tukisema mchezaji ni mchezaji kweli,
Niambie tu kwamba nchi itatikisika.
kwa kweli kutakuwa na mtikisiko mkubwa sana.
Nchi hii haijawahi kuwa na mtikisiko mkubwa kama ambao Young Africans Sports Club inakuja kufanya msimu. Tumezungumza hapa na mwenyekiti wa kamati ya usajili, amesema mpaka sasa wameshasajili wachezaji wanne. Wana Yanga wanasemaje?
Kwa upande wa usajili, namshukuru Mungu kwa sababu nimeanza kuwa na furaha baada ya kuona Jangwani kumewaka moto.
Tunaona amefanya usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto, na tulikuwa tuna shida ya beki ya katikati. Hakuna shaka mtu ambaye hamjui Bakari Nondo Mwamnyeto kwa jinsi anavyokuwa anafanya vizuri kwenye timu ya taifa na kwenye timu yake ya Coastal Union ya Tanga. Tunaona amemsajili fullback ya kushoto Yasin Mustafa. Tunaona shughuli aliyokuwa anaifanya, hakuna doubt kwa mchezaji yule jinsi alivyokuwa anacheza na kwenye timu zake na jinsi anavyokuwa ana perform. Ina maana tulikuwa tuna shida na fullback ya kushoto ambayo tayari tumeshapatikana mbadala.
Kusajili wachezaji wa ndani ambao nimewaona wakina Mnyeto na Mustafa, nimeona wachezaji kama wanne ambao wamesajiliwa na viongozi wa Yanga. Wale nimewaona mwenyewe kwa macho yangu ni wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kutumikia Yanga Afrika kwa moyo mmoja. Nashukuru sana viongozi waandishi wa habari.
Kwa kifupi, naona Yanga wako vizuri kwenye masuala ya usajili kwa wachezaji ambao tayari wamekwisha wasajili. Hizo habari nyingine za tetesi hatuzijui ni nani anakuja, lakini kwa wachezaji ambao waliopo tayari na tunauwaka nao tayari tumeshawapa mikataba, ni usajili mzuri tena mzuri kabisa, yani wala hauna hata doubt ya aina yoyote ile kwa klabu ya Yanga.
Wananchi wamezungumza mtaani kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa. Kila mmoja amesikia na kuona jinsi gani walivyo na shangwe na matumaini makubwa kwa msimu ujao. Tunarudi tena studio. Swali langu linalofuata nalipeleka kwa mkurugenzi wa mashindano Thabiti Kandoro. Young Africans Sports Club, hatupandi basi jipya msimu ujao?
Nadhani hiyo ni idea nzuri, ni vitu ambavyo viko kwenye mipango mizuri kabisa ya kuhakikisha kwamba basi tunapata maana ni moja kati ya vitu vya kumotivate even wachezaji. Basi limekaa kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwamba wadau mbalimbali, sponsors wetu wenyewe pia wameliona. Kwa hiyo kuna tegemeo hilo. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba tumeenda mikoani, mikoani wamekuwa wakiliona basi la Yanga wanalizuia. Inaonyesha ni kiasi gani nembo hii ina thamani katika nchi hii. Yani unapoona basi la Yanga linatokea, basi mkoa unasimama. Hivyo ndo vitu ambavyo pata picha sasa tunakuja tena na kitu kingine cha kisasa zaidi, basi na hadhi ya klabu nayo pia inakuwa inapanda. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye plan na nadhani kwamba mambo yanaweza kwenda vizuri.
Siwezi kusema kwenye maneno mengine yote, neno pekee nalishika hapa ni kwamba pata picha tunakuja na kitu kingine kipya na chenye hadhi ya Young Africans Sports Club, na kuachia wewe kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kuja baadaye. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi, kishindo wana Yanga wanataka kusikia.
Naam. Ni kweli ni kishindo wanataka kukisikia, lakini niwaambie hivi, kitu kizuri usubiri kifike mezani, hasa hasa chakula. Usubiri kifike mezani, usije ukakaa tu ukasema bwana, ukauliza huko ndani, bwana mnapika nini? Wakishakutajia tayari utakuwa umeshaanza kuzoea, kija mezani kinaonekana ni cha kawaida. Sasa wasubiri baada ya kuwa tumeshakamilisha kila kitu na mchezaji tutakapokuwa tunawatambulisha, ndio sasa watajua kwamba kweli chakula kilichokuwa kinaandaliwa ni kizuri, kwa maana ya kwamba wachezaji wazuri wanakuja. Kwa wavute subira, Muda kuwatambulisha wao wenyewe wataona.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hizi ni mvua tu za rasharasha ambazo zimeanza, bado kuna mvua kubwa ya mawe inakuja kunyesha.
Kwa kweli tuliahidi kwamba tutafanya utalii katika bara letu la Afrika. Utalii tumeufanya na tumeona mambo mazuri. Sasa yale mazuri ndio tunayaleta sasa, wayasubirie kuona hayo mazuri ni yapi.
Dakika 30 za Yanga TV zinaelekea mwisho na kushukuru wewe mwananchi popote ulipo kwa kuendelea kuitizama Yanga TV na kuchagua kuwa mwanachama wa Young Africans Sports Club popote pale ambapo upo. Kumbuka tu kwamba tuko hapa kwa hisani kubwa kabisa ya wadhamini wetu wakuu SportPesa, lakini pia GSM, Taifa Gas, GSM Foam, hali kadhalika maji ya afya. Pengine nimalize na Hassan Bumbuli, swali langu la mwisho kwa mujibu wa maswali yangu nilikuwa nayo hapa. Young Africans Sports Club tunapata support kubwa sana kutoka kwa wadhamini wetu hawa ambao siku zote tunakuwa nao kwenye nyakati ngumu na nyakati ambazo hazitabiriki. Wajibu wetu unaonaje, tumeutimiza 100% au bado kuna deni kwa wadhamini wetu?
Kwa kweli kwanza kwa niaba ya uongozi wa Yanga tuwashukuru sana SportPesa, Taifa Gas, GSM, GSM Foam, Azam TV, Maji ya Afya kwa kile ambacho wametuwezesha katika msimu huu ambao tumeumaliza. Wamefanya kazi kubwa sana kama ulivyosema, katika nyakati ngumu na nyakati ambazo hazitabiriki. Wametuvusha kufika hapa tulipo. Tumekuwa na wajibu mkubwa sana na tuna deni kubwa sana sisi kwa wao ili kuweza kutimiza yale ambayo tunadhani tunapaswa kuyatimiza. Na hata kama tumeyatimiza kwa asilimia kubwa, lakini tunadhani bado tuna deni kubwa sana wanatudai kwa kile ambacho wamekuwa wakitufanyia. Kwa sasa hivi tunakuja na kitu kipya kuhusiana na wadhamini wetu, na tumekwisha kaa nao baadhi kuzungumza ili kuhakikisha kwamba thamani wanaoiweka kwa Yanga basi na sisi tunawarejeshea thamani kubwa zaidi ili waweze kunufaika na kile kitu ambacho wanakiwekeza wao ndani ya Yanga. Na tunawaambia wananchi wana Yanga watumie katika masuala ya kubashiri mpira. SportPesa ndio wenyewe odds zao na mambo yao ni ya kweli. Mtu ameshinda milioni 280 juzi tu hapo. Ukitaka gesi ya nyumbani, Taifa Gesi ndio wako pale. Tumia gesi ambayo hailipuki, tumia gesi ambayo iko vizuri. Lakini maji ndio haya tunakunywa sisi, maji ya afya, maji mazuri kabisa, hayana shida. Azam TV ndio hao tunaangalia majumbani kwetu, ligi ya ndani, ligi ya Hispania, michezo yote, filamu, sijui na nini, wana kila kitu. Azam TV wako pale wanafanya.
Bila kusahau GSM ambao wametuwezesha sisi tumekaa hapa tulipo sasa hivi.
Lakini kulala, GSM wana makochi mazuri, magodoro mazuri na vitu kama hivyo. Mambo mengi yanapatikana, wanayo GSM mambo mazuri. Kwa hiyo mashabiki wetu, wanachama wetu, mnapopata bidhaa za wadhamini wetu, mnawapa na wao faraja ya kuendelea kuisapoti timu yenu, timu ya wananchi. Twende pamoja msimu ujao, twende pamoja na package zote za wadhamini wetu.
Neno la mwisho mkurugenzi wa mashindano.
Na nawashukuru sana sana wadhamini. Tuliwapa kile ambacho hakikustahili kwa 100% kwa msimu uliopita. Tunawaahidi msimu huu utakuwa bora zaidi, kwa sababu ili wao wauze inabidi sisi tufanye vizuri. Huo ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo msimu huu unaokuja ni ahadi nzuri kwamba tutafanya vizuri zaidi, lakini pia kwa mashabiki wetu, wanachama, tunawaomba sana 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 kuisupport timu yao, kununua bidhaa za klabu yao, jezi mpya na original zitakazozinduliwa. Tafadhali hakikisha ya kwamba unapata jezi yako original ya Waziri Junior namba 10 nyuma pale. Una shida gani? Lakini pia hakikisha kwamba basi tunapokuwa tunacheza Dar es Salaam, wewe mpenzi wa Yanga, na kuomba sana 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 uje. Tukienda mikoani sisi hatufaidiki kwa sasa. Kwa unapokuja Dar es Salaam basi pato lako unakuwa unalichangia. Lakini mimi kama pia ni mkurugenzi wa mashindano, ninafarijika sana kama habari zangu unakuwa unazisoma katika app ya club ya Yanga, ile official kabisa. Unaingia pale unaangalia, mimi nitafarijika na vyanzo vingine vya habari. Hizi tetesi za uongo hizi ukiniuliza mimi nitakuwa sikujibu, lakini nitakujibu kama utakuwa umepata habari kupitia app ya Yanga. Asante.
Hapo hapo kwenye tetesi, mwenyekiti, Makambo vipi?
Makambo aka Makambovic.
Basi malizia na neno la mwisho kabla hujasema jambo lingine.
Labda tu niwaambie wanayanga kwamba tunaandaa timu kabambe, timu ya ushindani, timu yenye mvuto. Labda tu neno la mwisho wa kuambia kwamba muda wa maumivu sasa basi, tujiandae, furaha inarudi nyumbani.
Muda wa maumivu sasa basi, tujiandae, furaha inarudi ama inarejea nyumbani. Na kukumbusha tu Young Africans Sports Club inayo rekodi ya kuhifadhi mataji 27 ya ubingwa wa soka la Tanzania. Maana yake ni kwamba soka la Tanzania limetawaliwa na Young Africans Sports Club. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye dakika 30 za Yanga TV. Kwa niaba ya director wangu Funga Meza, lakini pia Mike na mpiga picha wetu mkuu Lawrence, nikuage kwa kukwambia jiandae, wiki ya mwananchi inakuja. Naitwa Dismas Ten.